أن نقول الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifungue kifungua changu, aniondoshee utata katika ulimi wangu, na nitakachokisema kiwe kimetoka ndani ya moyo wangu na kiingie katika nyoyo zenu. Na vile vile hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuongoza kwa hili kuja sehemu kama hii takatifu, kuja kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu kama hii tuko katika raudha min riyadhil janna, tuko katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Sehemu kama hii naamini kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, majtamaa qaumun fi buyuti min buyuti llah yaqrauna alqur'ana, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa wasoma Qur'ani, ila ile sehemu hafatuhumul malaika, malaika wafunika na sakina zikishuka kutoka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akituondoa hapa kwa siri ya Qur'ani ametusamee madhambi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, Hamim wal kitabi mubin, akasema inna ja'alnahu Qur'anan arabiyya, tumeijalia hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Akasema la'allakum ta'qilun, ni hakika yenu nyinyi mtaitilia akili. Akasema wa innahu fi ummil kitab, Qur'ani hii iko katika ummil kitab. Ummil kitab, Ibn Kathir anasema fi lawhil mahfuz, iko imehifadhiwa katika lawhil mahfuz. Lawhil mahfuz makanan aliya, ni sehemu ya juu sana, ni sehemu ambayo kwamba iliyoangatika, ndipo ilipohifadhiwa Qur'an. Imam Ibn Kathir asema kwa nini imehifadhiwa katika lawhil mahfuz? Ni kuonyesha sharafu ya Qur'an, ni kuonyesha utukufu wa Qur'an. Hakuna kitu kitakachokuwa ni kitukufu kama kikashinda Qur'an. Na amesema Imam Ibn Kathir, sababu ya kuwekwa sehemu ya juu, liyusharafahu wa yuadhimahu ahlul ardi, wapate kuitukuza na kuiheshimu na kuienzi watu waliokuwa ardhini. Msalieni Bwana Mtume. Mimi na wewe tunahitajika kuitukuza Qur'ani na kuiheshimu sana Qur'ani. Al-asafu shadid, majuto, hasara, mtu ambaye Tumehudhuria hapa, lakini mazungumzo wakati wenzetu wanasoma Qur'ani watu wazungumza sana. Lakini mujibu wa Allah ametoa mwongozo wake, inaposomwa Qur'ani tunatakiwa tunyamaze. Kwa ufupi, Qur'ani tuliokuwa nayo twaweza kujivunia. Tumepewa kitu kikubwa sana. Anasema hii Qur'an hablullahil matin wa nurul mubin wa shifaa'un nafi wa ismatu liman tamassaka bi la tunqadha ajaibuhu. Qur'ani tulokuwa nayo ndo habli ya Mwenyezi Mungu, kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa madhubuti. Akasema tena ni nuru mubin. Qur'ani ni mwanga, Qur'ani ni shafi nafi, tenye kunufaisha. Qur'ani na isma ndo hifadhi kubwa liman tamassaka bi, kwa yule ambaye atakayeshikamana na Qur'ani. Salieni Bwana Mtume. Nimalizie kwa kusema tulopewa Qur'ani. Majini liposikiliza Qur'ani alirudi kwa wenzao akasema, inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Lakini pia yalikuja yakasema, asharrun urida biman fil ardi am arada rabbihim rashada. Kwa kuletewa Qur'ani, jini akasema hatujui Mwenyezi Mungu asharru urida ni shari alopendelea am usharu urida bihim rabbuhum am arada bihim rashada, ni shari au ni kheri kwetu sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa hii Qur'ani itupeleke peponi, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusije tukaenda motoni. Mwenyezi Mungu atuinua kwa hii Qur'ani na wala asitushushe kwa hii Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa